Yes, naam. Hivi ulishawahi kutokewa na kitu ambacho ulitegemea upate kitu fulani kizuri, zawadi nzuri, gift kali na vitu vingine kama hivi hapo, halafu kila ambacho ulikuwa umekitegemea kikaa tofauti kabisa na kila ambacho ulikuwa umekitegemea? Ni maamuzi gani ambayo uliweza kuyachukua? Ni wewe ulifanya nini hasa baada ya vitu vyote kutokea? Najua kila mmoja ana maamuzi yake ambayo huwa anayafanya pale ambapo jambo fulani amelitegemea alafu likaenda tofauti kabisa yani, na najua yale maamuzi bwana waga baadaye ukitulia unajiuliza, hivi nilikuwa ni mimi pale ama ni kitu kingine kwa kinaniendesha? Na ndio ilivyo kawaida ya binadamu, kila mmoja anachukua kile ambacho kinakuwa kinamtokea moyoni mwake ama mawazo yake vile ambavyo alikuwa anampelekea, ndio kile ambacho mtu huaga anakifanya. Sasa rapper Lil Nas X ambaye ni rapper kutokea kule nchini Marekani amewashangaza watu wengi sana kutokana na maamuzi ambayo ameyafanya baada ya kukosa tuzo za Grammy ambazo zilikuwa zinafanyika siku chache zilizopita. Kuna mambo mengi sana ambayo nataka nikuelekeze. Sasa cha msingi ambacho takiwa sasa hivi ukifanya ni kuhakikisha tu pale YouTube sasa hivi umesha subscribe kupitia channel yetu ya YouTube ambayo tunatumia kama Kasi Media. Dondoka na pale Instagram, hakikisha bwana umeshatufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Kasi Media TZ. Kuna story nyingi sana pale ambapo aga tunaziweka. So ukitufollow utakuwa umetisha sana ile kinoma noma. Jina langu nimetoka V Galaxy 96, vitamini bora, vitamini kazi. By the way hapa tuko kazini lakini tunazingatia ile ubora, au sio? Yes, mshindi to the map. E bwana Lil Nas X bwana, kama kawaida yake tushamzoea ni rapper ambaye amekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitrend kutokana na lifestyle yake ambayo watu wengi tunafahamu kama ni rapper ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja kwa maana ya ushoga. Sasa hivi majuzi kulikuwa na tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa na waandaaji wa tuzo za Grammy ambazo ni tuzo kubwa sana kule nchini Marekani. Ukizungumzia tuzo ambazo zina heshima kubwa sana pale Marekani na duniani kwa ujumla ni tuzo za Grammy ambazo huwa zinatolewa kila mwaka inapofika, na kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu ratiba inakaa vizuri, basi tuzo hizo huwaga zinatolewa. Sasa mwezi huu hapa wa tatu kulikuwa kunatolewa tuzo za Grammy ambazo zimefanyika kule nchini Marekani, na miongoni mwa marapa ambao walikuwepo ni pamoja na Lil Nas X ambaye alikuwa katika category tofauti tofauti, karibu category tano alikuwa anashiriki, na miongoni mwa category kubwa ambazo alikuwepo ni pamoja na Best Hip Hop Artist of the Year, kwa maana msanii bora wa kiume kule nchini Marekani, na alikuwa ameingiza albamu yake kama best album ambayo ni Montero ambayo ilifanya vizuri sana, na wimbo bora wa mwaka ambayo ni Industry Baby ambayo alifanya na msanii ambaye alimshirikisha. Sasa na category zingine tofauti tofauti ambazo alikuwa ameshiriki. Sasa cha ajabu kabisa ambacho kilitokea, Lil Nas X hakuondoka na tuzo hata moja katika usiku ule, pamoja na kwamba na albamu yake ya Montero kufanya vizuri, kazi zake kutrend sana kwa matukio yake mengi tofauti tofauti ambayo alikuwa akiyafanya, lakini Grammy hawakuona kabisa vigezo vya kumpatia tuzo jamaa huyu hapa. Sasa Lil Nas X mara kadhaa amekiri hadharani kuwa mshiriki wa mapenzi ya jinsia moja na amedai kuachana na vitendo hivyo mara baada ya kukosa tuzo kubwa za music za Grammy zilizotolewa siku chache zilizopita. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, jamaa aliweza kuandika kwamba kosa tuzo, basi anaona jamaa sasa hivi haoni muda tena wa kuendelea kufanya masuala ya ushoga kwa maana ya ugei. Na nataka nikusomee kile ambacho jamaa alikiandika. Aliandika hivi: "I can't believe I lost all my Grammys. I am not now no longer gay." Kwa maana kwamba akasema kwamba kuanzia sasa hivi sitakuwa tena miongoni mwa watu ambao wanafanya vitendo vya mapenzi ya jinsia moja kwa maana ya ushoga. Ni watu wengi sana walijaribu kupita na maoni yake na watu wengine sana ukitokana sasa hivi duniani kote sasa hivi haya matukio yameweza kushamiri sana kwa maana ya mapenzi ya jinsia moja. Watu wengi sana wamekuwa, kunakuwa na two side, kuna mataifa ambayo yanakuwa na support hivi vitu na kuna mataifa ambayo yanakuwa haya support. Na the way hata kule mtaani mataifa mengi, mataifa kama ya Afrika mara nyingi sana yamekuwa ya support sana hivi vitu, na utamaduni nyingi sana zimekuwa hazisupport kabisa haya mambo, lakini kuna mataifa ambayo yamekuwa yakisupport kwa maana ya kuwapa ule uhuru watu ambao wenyewe wanataka wafanye. Na kupitia zile comment ukijaribu kuzisoma, kuna watu wengi sana walifurahishwa baada ya jamaa kusema anachana hivi vitu, na kuna wale ambao tunafahamu ni watu wake walijaribu kureact kidogo na vitu vingine kama hivi hapo. Na aliendelea jamaa kuposti vitu vingi sana baada ya kuposti ile clip, kutweet ile tweet yake ya kusema kwamba hajihusishi tena hivi vitu, lakini baadaye aliweza kupost tena alama ya ile kucross kabisa, kwa maana ya kwamba akaweka ile bendera ya mapenzi ya jinsia moja, akaweka na alama ya kwamba yo, hii kitu tena haitakiwi tena.
Lil Nas X ni miongoni mwa marapa ambao ameweka wazi kabisa kwamba yeye ni mshiriki wa masuala ya jinsia moja, na mara nyingi sana hata kwenye video zake amekuwa akionyesha sana hivi vitu kwamba mimi ni mshiriki wa haya masuala. Je, unadhani Lil Nas X ndo tuseme amejitoa kabisa katika masuala ya mapenzi ya jinsia moja, ama ni hasira zile ambazo alizipata baada ya kukosa hizi tuzo za Grammy? Unajua na wewe mwenyewe una maoni yako, unaweza ukatuambia ni kweli jamaa amejitoa katika haya mapenzi ya jinsia moja, ama ni trick tu ambayo jamaa aliamua kutrend nayo akaamua kwamba yo, nimekosa tuzo, hata kuzungumziwa pia nisizungumziwe. Ni maoni yako ambayo unaweza ukadondosha kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo hapo chini ukadondosha maoni yako, na ukadondoka pale Instagram ambako tunatumia kama Kasi Media TZ, alafu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu mimi naitwa Galaxy 96, ukipenda niite Victor Madaha, alafu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Mimi na sign out. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.